Yaani mtu ukiona tu si maneno. Hapo tumefungwa mechi ya kwanza. Tukitolewa Mwenyezi Mungu aepushe. Yaani tumefungwa tu mechi ya kwanza imeonekana yani kitu cha ajabu kwa kutokea. Jamani, Orlando kapigwa chuma tatu. Kongo pale tatu kaka. Tatu sasa najipanga apindue meza huko. Haya Mungu akani tungefungwa sisi zile tatu. Manake moja imekuwa zahma. Dunia imetuangukia moja. He. Mimi ni waombe mashabiki wenzangu wa Yanga. Tusicheze midundo ambayo hatuelewi ngoma inapigiwa wapi. Mpiga ngoma umuone ndo ucheze, ndo raha ya ngoma. Mpiga ngoma akijificha usicheze. Watu wanatuingiza midundo yao hapa sasa hizi. Sio kwamba wanatakia mema, wanasubiri hapa dua zao kishia. Na wengine wahovu wameshaanza kuongea wenyewe. Wameshaanza kuongea. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu sisi tutaqualify. Tukiweka nguvu yetu ya pamoja, na viongozi wamesisitiza hata ili ombi kulikubali, maana yake mwana Yanga asiyekuwa na kitu, mwana Yanga mwenye kitu anatakiwa aje vitani Jumamosi Benjamin Mkapa. Mwenye nacho na ambaye hana anatakiwa aje uwanjani mapema. Mechi ni saa 11 majira ya saa 6, milango yote ipo wazi ile. Mapema njoo. Hawa wachezaji wakiwa wanaingia muda wa kufanya warm up, wakaona ule uwanja umejaa, na wiki hii nzima tumewadai bwana, tunataka mkimbie zaidi uwanjani, tunataka mjitume, tunataka mfanye hivi. Yale wakisha tumejaa mule ndani vizuri, wakiyakumbuka yale maneno, nawaambia wakiyakumbuka yale maneno, tutaondoka si Jumamosi Benjamin Mkapa tukiwa na raha kwenye vifua vyetu. Tunakwenda kwenye mechi ya mtego, na huu ndio ukweli. Tunakwenda kwenye mechi ya mtego, tuwe makini sana. Tuwe makini sana kwa sababu wako watu pia ambao tuko nao na hawapendi sisi tuendelee kwenda mbele, hawapendi. Kwa hiyo ni mechi ya mtego kwelikweli, na wakuutegua mtego ni sisi wanayanga wenyewe. Kwenye kila tawi tuanze leo kuambiana hii ni mechi ya mtego na tunakwenda kuutegua mmoja mmoja kwenye kila tawi. Wanayanga wote wanaponisikia huko duniani kote, kila mtu mwambie mwenzake hii ni mechi ambayo ina mitego mingi, lakini umoja wetu, nguvu yetu, tutakwenda kutegua hii michezo. La mwisho la kumalizia ambalo haina umuhimu kwa sababu sio tabia zetu, tafadhali tusifanye fujo viwanjani. Tafadhali sana naomba, tufanye fujo viwanjani. Tusipigane viwanjani, tusipige mashabiki wengine wanaokuja kwenye mechi yetu. Lakini namba tatu, tusifanye yale ambayo CAF yanakatazwa kufanya viwanjani. Tusiwashe moto, tusiwashe mafataki, tusirushe mawe, tusipigane, tusiwe na vurugu. Ni tamaduni yetu kwa waungwana. Kwa hiyo kila mmoja akae balozi wa mwenzake kumwambia ombi letu limekubaliwa, si ndio bwana Godi? Na hiyo ndo muondoke nayo kama slogan kwamba ombi limekubaliwa. Tunakwenda sasa kwa Mkapa. Lakini tukifika pale tukiwa tumejaa pale, tukumbuke ustaarabu. Mimi naomba sana wanayanga, hata ikatokea kwa bahati mbaya amekuja mtu ambaye sio mwanayanga, tafadhali usiinue mkono wako kumpiga. Sio tamaduni yetu na sio uungwana. Mpokeeni aje aangalie mechi. Ila ukimbaini tu kaja mara miguu inawasha kidogo, mara sio na banabana miguu, muulize vipi shehe, mbona utulii? Maana tunawajua. Mtu anakuja wewe Max anakosa goli, yeye amekaa tu hivi. Tunapelekea mtu moto, mtu amekaa tu hivi. Mgonge begani, shehe vipi? Mara mtu amekuja kabana miguu hivi dakika 90. Mbona shida gani? Tumekuja kuenjoy bana miguu hivi. Huyo sasa wewe huyo dili naye. Mwambie tu shehe bwana, ngazi zile, kapumzike nyumbani. Lakini mtu kaja pale, kavaa jezi yake sijui ya Mtibwa, kavaa jezi yake sijui ya Mbeya City, anakuja kuangalia boli tu. Waungwana, tusiwapige, tuacheni waje waangalie boli. Narudia tena, tusifanye vurugu.
Tusipige watu, tusishambulie watu kwa sababu wamekuja kwenye mechi yetu, ila sisi tulinde hao watu wasiwe na madhara, wasiwe na mipango tofauti, na tutaliweza hilo jambo. Hilo lilikuwa langu la mwisho la kuomba wana Yanga, na nakaribisha sasa maswali kama yapo tuweze kumaliza hili jambo. Karibu bwana Jadu, ulikuwa Malawi wewe?